Kifunguliwe, si ndio? Na kilichofunguliwa kibaya kifungwe. Sijui inaeleweka. Leo tuna mambo machache sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Ndio.
Mathayo Mtakatifu 18 mstari wa 18.
Ndio.
Biblia inasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni.
Ndio. Hebu ishia hapo hapo. Yoyote, amini nawaambia, vyovyote vilivyo vichache au yoyote, asema amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa Mbinguni.
mbinguni.
Yaani kuna issue ya sisi hapa duniani. Tukiliamuru huku tukiwa duniani kufunga, na mbingu inafanya nini? Inafunga. Haleluya. Lolote lile utakalolifunga wapi? Duniani huku. Yaani sisi hatuna uwezo wa kufunga mbingu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lolote utakalolifunga wapi? Duniani, na mbinguni inafanya nini? Ehe.
Na yoyote mtakayoyafungua duniani ni yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Na yoyote yatakayofunguliwa duniani yatafunguliwa wapi?
Mbinguni.
Yaani mbingu inakusubiri wewe useme. Mbingu inakusubiria wewe utamke. Haleluya. Mbingu inakusubiria wewe ufanye nini? Popote pale ambapo ulikuwa umepafunga, palipofungwa, na kutangazia pafunguke katika jina la Yesu Kristo. Sometime unaweza kuwa uchumi wako umefungwa, kuna sehemu pamefungwa namna hii kwa loki mbaya ya adui ya kishetani, nafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Popote pale palipofungwa na amuru pafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Pafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Sometime unaweza kukuta kuna mambo yamekufunga sana. Kuna watu walitamka maneno. Ndio maana kuna watu wanakufungia. Wanakufungia mambo fulani. Wanafunga. Wanafunga. Mwingine unaweza kufunga, yani unafungiwa tu ufahamu, ufahamu unafunga. Wewe kusikia mtu anasema tumefunga ufahamu wake? Haujai kusikia? Watu mwingine wanaweza kusikia tu tumeifunga ndoa yake isieleweke, tumefunga. Haujai kusikia kitu kama hicho? Manake kuna mambo ambayo duniani ukiyafanya yanasikika mbinguni. Nafuta kila mlango uliofungwa mbele yako. Ninaufungua katika jina la Yesu Kristo. Ninafungua milango yote iliyofungwa mbele yako. Kila mlango uliofungwa na ufungua katika jina la Yesu Kristo. Aidha ulikuwa umefungwa kwenye mahusiano yako, nafungua katika jina la Yesu Kristo. Sometimes hata kwenye masomo kuna namna ambayo unaona umefungwa, umefungwa, ninafungua katika jina la Yesu Kristo. Sometimes hata tumbo unaweza kuta limefungwa, limefungwa namna fulani hivi, ninalifungua tumbo lako katika jina la Yesu Kristo. Sometimes hata macho, sometimes huwezi kuona vizuri, ninayafungua macho yako katika jina la Yesu Kristo. Sometimes hata kwenye masomo, sometimes unaona kabisa mbona sielewi, mbona sielewi, ninafungua, anza kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Pokea uwezo, pokea uwezo zaidi ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Amini nawaambieni, Yesu Kristo anasema, anawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Kila aina ya ubaya wowote ule na kutangazia ufungwe kuanzia sasa. Ubaya wote ufungwe. Ufungwe kabisa, ufungwe kabisa, kabisa. Kwa kuwa umefungwa tulipo hapa duniani, Na mbingu imefunga ubaya wote, sio kwako tena, katika jina la Yesu Kristo. Yaani ya maneno, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Naifungua biashara yako, nafungua masomo yako, nafungua ndoa yako, ninafungua biashara unayoifanya, ninaifungua kwa mwanzo huu mzuri, ninafungua kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Kwa maana lolote litakalolifungua duniani na mbingu imesikia. Natangaza kwa kuwa mbingu imesikia, sasa anza kufunguliwa. Tumbo lako lifunguliwe, maisha yako yafunguliwe, na damu yako ifunguliwe. Kila unachokiona kilifungwa, natangaza kifunguke katika jina la Yesu Kristo. Pokea ufungulivu mkamilifu, imekuwa kwako. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Na yeyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Najua kuna sehemu fulani ambayo unajua wewe mwenyewe unajua kabisa kwenye lile eneo limefungwa, kwa lile eneo linatakiwa.